Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaambiaga hili darasa la leo wanakuwa wanafaidika vitu vingi ambavyo walikuwa wategemee watoto wa kawaida. Qaulu amin, kusema amin ndani ya swala, iwe ni sala jaharia, iwe ni siria, kusema amin ni sunna. Iwe ni sala ya sauti kutoka, kama imamu anasalisha anasema wala dhalin, nyinyi mnaitikia amin na yeye anaitika amin. Ukisahau sala yako inakubaliwa, na kama hamsomi amin sala yako inakubaliwa. Na pako watu kama ibadhi hiyo hawaitikiaga amin, hawaitikiaga amin, lakini wamekosea, lakini sala inakubaliwa kwa sababu ni jambo la sunna. Na dalili ni kutoka Abu Huraira, Allah amridhie, hakika Nabii sala salam sio lake amesema, idha qala al-imamu ghaira al-maghdubi alayhim wala-dhalin faqulu amin. Imamu akisema ghair maghdubi alayhim wala-dhalin, semeni amin. Fa inna al-malaikata taqulu amin, hapo na malaika huwa wanasema amin. Wa inna al-imama yaqulu amin, na imamu anasemaga amin, yani viumbe watatu. Faman wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atasemea pamoja amin na malaika madhambi yake yamesameheka. La ilaha illallah. Nisikilieni hili jambo lidogo kama hili linavuta madhambi yote. Ataraun, umeona sasa kwamba Allah tabaraka wataala anatutakia sote tuingie peponi sote, lakini wa qalilum mahum, ni wachache wenye kuzingatia. Ukilizingatia hili kwanza, utakuwa unapupia kusali nyuma ya imamu kwa faida nyingi, miongoni mwazo hii ndogo tu. Mimi nasali nyuma ya imamu ili akisema amin na mimi niseme amin, ni pahala ambapo malaika wanasema amin, madhambi yangu yote yasameheka. Ndio maana nikamsikia Sheikh Al-Albani anasema vizuri kweli, jitahidi usisemi amin kabla ya imamu. Sio tu imamu akisema wala dhalin nakimbia amin, a msubirini imamu aseme amin, msemee naye, msisemi kabla ya imamu amin, mseme pamoja na imamu amin, kwa sababu malaika wanangoja amin ya imamu. Rawahu Ahmad wa Nasai, ni sahihi hiyo, kapokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai, ni sahihi fima adhkur, kwa jinsi ninavyokumbuka, ingawa mwandishi hakuisahihisha. Naam.